Jambo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Leo ni Jumapili, Oktoba 31, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema mamlaka dhidi ya giza. Neno letu la msingi linatoka waraka wa kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13, nalo linasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kuzaliwa mara ya pili maana yake wewe ni mkuu kuliko shetani. Ulimshinda shetani ukiwa ndani ya Yesu na pia ukiwa pamoja na Yesu. Katika miliki ya shetani mwenyewe, katika miliki yake mwenyewe kuzimu. Kitabu cha Wakolosai sura ya pili mstari wa 15, tafsiri ya NIV, neno linasema hivi: akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Wakati Yesu alipofanya hili, ulikuwa ndani yake. Haleluya! Kwa hiyo hauko chini ya mamlaka, utawala, sheria au nguvu za giza. Haviwezi kukuathiri au kuathiri maisha yako tena. Ulipo sasa ni katika ulimwengu ambao haviwezi kupata au kukufiki. Ulipo sasa ni katika ulimwengu ambao haviwezi kukupata au kukufikia. Ni ufalme wa Mungu wa mwana wa pendo lake. Hutakiwi kuwa katika huruma ya mapepo. Lakini tatizo ni kwamba wengi katika kanisa hawajaitumia mamlaka yao na utawala juu ya shetani na nguvu za giza. Unapomshughulikia shetani, huna haja ya kuwa na mabishano naye wala mizozo isiyokuwa na maana. Yesu hakusema sukumana naye au zozana na mapepo kwa jina langu. Alisema toa pepo. Rejea Marko sura ya 16 mstari wa 17. Hiyo ina maana kwamba tupa nje, kemea yatoke, yatupe nje, furusha kwa nguvu. Unatoa amri, unayaamuru. Haleluya. Unatakiwa kuliweka neno la Mungu katika vitendo. Ikiwa kwa mfano shetani anakusababishia ugonjwa unaoitwa essential tremor, yaani anasababisha mikono yako, kichwa, shingo, sauti au miguu yako kutetemeka kusikokoma, unachukua mamlaka na kusema, hebu sikiliza shetani, mimi ni raia wa ufalme wa Mungu, siko katika mamlaka ya giza. Kwa hiyo katika jina la Yesu, mwili na kuamuru hali hii isiyo ya kawaida ikome mara moja. Huo ndio utakuwa mwisho wa shida hiyo. Ukisisitiza zaidi na zaidi katika hilo, mwili wako utaitikia, kwa sababu neno la Mungu ni sheria. Hakuna kinachoweza kuhimili nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Bwana amekupa mamlaka, amekupa nguvu kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, na hakuna kwa namna yoyote ile kitakachokudhuru. Shetani hana haki ya kuendesha mambo katika maisha yako au nyumbani kwako au katika maisha ya wapendwa wako, kwa sababu u umoja na Kristo. Umepewa mamlaka na nguvu zote mbinguni na duniani kumtiisha shetani, kutawala mazingira na hali, kudhibiti ulimwengu wako. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Bwana amenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na uwezo wote wa adui, na hakuna kwa vyovyote vile kitakachonidhuru. Shetani hana mamlaka kuendesha mambo katika maisha yangu au nyumbani kwangu au katika maisha ya wapendwa wangu, kwa sababu nimepewa mamlaka yote na nguvu mbinguni na duniani kutiisha, kumiliki na kudhibiti ulimwengu wangu. Basi masomo zaidi tunapata kutoka kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 25 hadi 27, tafsiri ya Biblia inayoitwa Good News Bible. Neno linasema, na kutambua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Na pia tunaliona neno katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15, tafsiri ya Biblia inaitwa NKJV. Neno linasema, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Na pia tunaangalia neno kutoka kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Neno linasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Na pia katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 neno linasema, wala msimpe ibilisi nafasi.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.